Tunaenda kujifunza katika kitabu ya Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 12. Matendo ya Mitume Acts 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Tunaenda kuelezewa juu ya Petro na Yohana mbele ya baraza. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika Agano Jipya tunaona ya kwamba Petro na Yohana walikuwa mitume wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndio waliamini injili ya Yesu Kristo wakati alipokuwa hapa duniani na kuachilia na kujituma katika neno la Yesu ili wapate kutenda yaliyo makubwa mbele ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kristo apewe sifa. Kwa hivyo hao Yohana pamoja na Petro walikuwa mbele ya baraza mbele ya baraza kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko Matendo ya Mitume 4 kuanzia 1 mpaka 12. Maandiko yatuambia hivi: hata walipokuwa wakisema watu wale makuhani na akida na hekalu ya akida wa hekalu ya Masadukayo wakawatokea wakifaidika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Kristo ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi. Hata asubuhi. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa amekwisha kuwa jioni. Imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuelezea kwamba wakati Yohana mtume Yohana na Petro walipokuwa wanaendesha injili ya Yesu Kristo, wale Masadukayo hawakuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kati ile ya barasa ama kati ya umati ya watu hawakufurahia kwa sababu walikuwa wanafundisha juu ya ubatizo ama ufufuo wa Yesu Kristo na kuhubiri katika Yesu Kristo vile alipokuwa amefufuka katika wafu. Yesu Kristo wakati alipokuwa ameteswa, akasulubishwa, akapiwa, akafa na akashikwa na akafufuka kutoka wafu, maandiko yatuambia alitusindania kifo na mauti, ndio sisi tukapata ukombozi, kwa sababu tulikuwa wenye kuasi, wenye kutenda maovu, lakini kwa ajili ya huruma wa Mungu wetu akamtuma mwanae ili akuja atukomboe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Petro na Yohana walipopokea lile neno la Yesu Kristo, walianza kuenda mbalimbali katika barasa ama katika vikundi tofauti wakihubiri neno la Bwana. Na kati walipoingia katika hiyo, tunaambiwa ya kwamba hekalu ya Masadukayo wakatokea kule. Masadukayo ni watu wale wanaosema ya kwamba Yesu wako, lakini hawajui njia zake na hawamwamini. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati, wako mahali pale kwa ajili ya kutaka kitu, lakini hawako mahali pale kwa ajili ya kutimiza neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa walipoona ya kwamba Petro na Yohana wanaendelea kutangaza neno la Bwana, hikuwafurahisha. Maandiko yaniambia waliwakamata wakaweka gerezani. Lakini kati ya wale kulikuwa wale walioamini, kwa sababu ukipanda mbegu katika shamba lako kama ni mahindi, sio yote inaweza kuwa imeoza. Kuna ile itabaki ikiwa safi. Kwa hivyo kati ya wale katika ile barasa, maandiko yatuambia kuna amini. Na katika wale walioamini tunaambiwa kwamba ni walikuwa wengi, walikuwa wanaume. Na maandiko yatuambia walishidi kwa kuwa nini? Kuongezeka mpaka wakafika 5,000. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe umeamua kumfuata Yesu Kristo. Katika kumfuata kwako umetangaza vita kwa Shetani. Na wakati unaotangaza vita kwa Shetani, lazima usimame katika neno, ndio neno ikuchase na kukuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha katika maandiko lazima uyaelewe zaidi. Uwe ukitafakari huyo Yesu Kristo usiku na mchana.
Uko ukimuongoza, akikuongoza katika njia zake za Roho Mtakatifu. Uwe kumwambia Bwana, mimi ni chombo kilio dhaifu, nahitaji uniongoze wewe peke yako, nitende kulingana na mapenzi yako, nisiche nikatende kulingana na mapenzi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Ndio uliona ya kwamba wakati Petro na Yohana waliposika ile neno wakaanza kuhubiri, wengi hawakufurahia, lakini kuna kati wale walioamini. Kuna kati wale walioamini ya kwamba kulikuwa na wakati ilipokuwa imetokea wapata ukombozi. Na ukombozi walipokea kupitia kifo cha Yesu Kristo, wakati aliyokufa akashikwa na akashinda kifo na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia ya wale watu waliwasika wakawaweka gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kati kuna wale walioamini zaidi. Kwa nini waliozungumzia sio ya wanaume hawakusema juu ya wanawake? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumaanisha ya kwamba katika hilo mati ama barasa au kuwa na wanawake, kulikuwa na wanawake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wanawake ni rahisi kuamini na ni rahisi kuanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio katika maandiko atuambia kwamba mwanamke ni chombo kilio dhaifu katika hali ya kumwelezea ama hali ya kumlea, lakini kumlea ni hekima na maarifa, kwa sababu fikira zake ziko mbali kuliko za mwanaume. Katika neno hayatafuni, lakini mwanaume utafuna ili apate kuwasa na kuwasua akupatie jibu. Mnielewe vyema wa mama. Unaweza kuwa uliokoka mbele ya mume wako, na baada ya kuokoka umemleta kanisani, umemuonyesha njia ndio hii, lakini wewe ndio utakuwa mmoja wao tena kumtoa kwa sababu ya tabia na matendo yako. Ni uongo ama ni kweli wanaume? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba wanawake hawana uvumilivu ya kutosha. Hawataki kuyamesa yale walioona wamwachie Yesu Kristo. Lakini wanaume wako haraka kuwa na uvumilivu na kumwongojea Kristo. Mnielewe vyema, unakuwa haraka kumleta kanisani na utakuwa haraka kumpomoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukiona katika taifa ama katika nchi, wana watu utapata vikundi vikundi ni wanawake, lakini uwezo ukapata wanaume. Ni uongo ama ni kweli? Kwa hivyo katika hii vikundi inaweza kupomoa wenge. Ndio mara mingi nasema ya kwamba usiongojee sauti ya mwanadamu, ongojea sauti ya Bwana. Kwa sababu ya sauti ya mwanadamu itakupoteza. Mwanamke anaweza kusawishi ndiye akupoteze vile alisawishi Samson. Alimwambia kama unapenda ufanye nini? Unielezee siri zako. Kumaanisha ya kwamba kwa mwanadamu hiyo roho itatoka. Lazima tungame, tutubu, tumuite Bwana ndiye apenye njia mahali pasipo na njia. Kwa hivyo kuelezea ya kwamba mwanamke ni chombo dhaifu, lazima usimame na imani na katika neno na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mwanamume akisema amegonjeka ama anasikia mbaya, ameumua kwa muda. Lakini mwanamke akikoa kidogo hivi anasema anasikia nasikia nimefanya nini? Kwa hivyo kuna hitaji uvumilivu both sides. Ndio Roho wa Bwana atawale, ndio malaika wa Bwana waonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaona ya kwamba tunaambiwa ya kwamba wanaume wazidi kuongezea kulingana vile walioamini. Bwana Yesu apewe sifa. Waliongezeka na zaidi ya hapo nuru ya Bwana ikazidi kuonekana. Wakati Yohana na Petro walipokuwa wameshikwa wamewekwa gerezani kwa ajili ya kutangaza ukweli wa Bwana. Unaweza kuwa wewe mmoja wao unatangaza ukweli wa Bwana. Unaweza kukataliwa hata nyumbani, unaweza kukataliwa hata ndoa kwa ajili ya kutangaza ukweli wa Bwana. Kwa sababu watu wengi hawahitaji ukweli. Wanataka ile hali ya kupapasa babasa. Na huyu Yesu Kristo wetu hataki wale wanaopapasa, anataka wale wanaoamua katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kukataliwa, Wanaweza kuongea mengi juu yako. Wanasema umeingia katika madini fulani. Wanasema unaweza kufuata njia mingi. Utaongelewa mengi. Ukiwa na roho iliyo hapa, utaacha kumfuata Yesu Kristo. Lakini ukiwa unamsimama katika ile mbegu iliyojengeka ndani yako, iliingia katika msingi ulio mzuri, utasimama useme mimi namtetea huyo Yesu Kristo. Hata ikiwa niitwe kuwa ni lawama, lakini nisimame katika Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee wa waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani, kwa jina la nani nyinyi mmefanya haya? Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi hapo maandiko yaniambia hawakuchoka kuwastaki Petro na Yohana. Asubuhi yake wakati wale walipokuwa wamefungiwa kule gerezani, maandiko yaniambia walikusanyika wakuu, wazee, waandishi walikusanyika kule Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakauliza ya kwamba wao ni nguvu gani wanaotumia kuyafanya haya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpinga Kristo alianza zamani. Na mpinga Kristo atakuwa ni hewa. Ni ile pepo inaingia mwanadamu ili kulivuruga neno la Bwana. Usije ukawa chombo la kuvuruga neno la Bwana. Uwe chombo la kumuinua Yesu Kristo, kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyokufia msalabani, ndio pokea ukombozi, ndio uko vile ulivyo. Kwa hivyo furahia huyu Yesu Kristo na usidi kutenda yaliyo haki na mema mbele ya macho yako. Uhesabiwa kuwa mwenye haki katika hema la Bwana, vile Ibrahimu na mke wake walihesabiwa kuwa wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wengi watakustaki. Mikutano ni mingi itawekwa usiku na mchana kwa ajili ya kuangamiza. Lakini kama wewe umesimama katika neno na ukweli na utakatifu wa Yesu Kristo, utayasinda haya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia Bwana peke yake atatuma moto mbele yao, awatawanye maadui waende katika njia saba. Haleluya. Kwa hivyo hakuna jambo lililokushinda litakoweza kushinda ikiwa umesimama katika neno na katika maombi. Imani yako ndiyo itakuokoa. Wacha imani yako isikuwe katika miungu, lakini imani yake kuwe katika Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Wacha imani yako ikuwe katika Yesu Kristo. Munielewe vyema. Imani yako isikuwe kwa miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa na dada, ndugu mmoja alikuwa kwa kanisa mwaka 97. Alikuwa anasema hata katika vijiji yao watu wakiokoka, lakini hawezi wakatoa kamote katika kwa mfuko. Hiyo wanasema hiyo ni nini yao. Lazima akuwe nao, hata akuwe mhubiri, hata akuwe askofu katika area yao. Kwa sababu kuna mapepo ile inawahangaisha. Usiku anaenda kwa mganga, anatibiwa, ndiye anarudi kuhubiri. Ole wao wale wanaotenda haya yote. Hayo ndio tunaita Mafarisayo na Masadukayo. Wanaongoza watu katika njia za upofu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Yesu Kristo wakati aliteswa, alijua kwamba kuna yule atakayemtetea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ayubu peke yake wakati alipopitia majaribio na mateso, alijua kwamba kuna yule atamtetea. Kwa nini wewe Mkristo usiweke Yesu Kristo ndani yako ili apate kukutetea wakati wa vita, majaribio, magonjwa na wakati wanainuka kinyume cha mapenzi ya Bwana ili kuangamiza kwa chini ya neno la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Weka mtetezi wako akuwe Yesu Kristo. Weka mtetezi wako akuwe Yesu Kristo katika njia zako zote. Uwe umehukumiwa, umestakiwa, lakini mwambie Bwana utanitetea. Nikifika kule kotini mlimani, uonekane kabla sijaonekana. Haleluya. Onekana pale, kila mipangilio yote ya setani uikaimalize. Hata yule atako kuamuka ndiye akate hiyo kesi, akuone mbele yangu. Hata akiwa amekula maelfu, Hiyo maelfu itakuwa hasara kwa wale waliompatia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuweke huyo Yesu Kristo ndani yetu. Tusije tukatembee na yeye kando, tuweke akae ndani yetu. Akae ndani yetu na atende yaliyo makubwa, na yeye sisi tukae ndani yake ndio apate kutuinua katika wokovu wetu. Tutakase msimamo, tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Tuwe wale waliotumwa katika watu waliokuwa wamepotea, lakini wapate nuru wakati unaotumwa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo wakati hao wasee walioweka wakawaambia ni njia gani jinsi wanaofanya hayo yote. Kwa hivyo ni wengi watakukuchia wakuambia, siku hizi tunasikia unaomba sana, siku hizi umefanya hivi, ni jinsi gani unayofanya hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Haya yote yanatakikana, haya yote yanaonekana, na haya yote unaweza kuyaona ama umeshayaona. Waliwaendea wakauliza, wakati wamekusanyika wakuu, wakawauliza ni jinsi gani wanaofanya haya yote. Kwa hivyo inaweza kuwa hata wewe umejaribiwa na njia. Wengi wamekuongojea wakikuuliza sijui ya dini unayoenda. Wengi wanakuandamana wakuambia kwamba unaona ya kwamba mtumishi mlio naye anafanya nini, anatabiri na njia gani, ni jinsi gani anaofanya kazi yake, ni jinsi gani haya yote yako. Lakini chua haya yote wataongea na usiku watalala. Watapoamka asubuhi watapata umeinuliwa. Kuna maswali unaweza kuuliza mengi, ikuwe ya wako, lakini itakuwa ya kukuinua katika kiroho. Ukikutana na mtu anayokuuliza mambo mengi kuhusu wokovu wako, kuhusu njia zako, vile Bwana amekulinda, amekuinua, mjibu, kuwa na hekima katika kujibu. Unaweza kumjibu ukosee, unaweza kumjibu uende katika njia zake. Sababu yeye atakusawisha vibaya. Ndio unapata ya kwamba wamama wengi wanapotea kwa sababu wanapata masawisho mabaya. Unaambia ya kwamba mmeteseka muda mwingi, sasa Bwana amekujalia, umekuwa vizuri, umepata kazi na Bwana kuna kazi, sasa kuwa mwerevu. Mama, kuwa mwerevu inamaanishaje? Mwerevu inamaanishaje? Na watoto wanataka wakule, wanataka wafae, wanataka wasome. Kuwa mwerevu inamaanishaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kusawisiwa lazima uchukue hatua kabla hujaamua. Kwa sababu uamuzi wako ndio jawabu ya kesho. Usichoamua ukaamue vibaya, baadaye ukaja ukasema nilijaribiwa. Kwa sababu yule aliye na mwana wa Mungu ndani yake haiwezi akashindwa na majaribio. Bwana Yesu apewe sifa. Nilijaribiwa nikaongea, nilijaribiwa nikawa hivi na hivi. Lakini simama katika neno. Wakati ulipojaribiwa, Yesu alikuwa ameenda mikutano mahali akakuacha, kiwa wewe umekiri ya kwamba umeokoka. Yesu hajakuacha ili wewe umuache. Kuamwacha huyu Yesu Kristo ni kuanza kutenda yaliyo maovu na kujipangia yaliyo maovu na kufanya kulingana na fikira zako, sio mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni mwema na yeye ukucha kafare. Harakisi, achelewi. Mimi tunaweza kukutana na mama mmoja. Ni mama mzee sana. Nilikuwa najua miaka 10 iliyopita. Akanisalimia akaniambia nimekaa miaka 20 sijawahi kuona. Kwani ni wewe? Nikamwambia ni mimi, kwani nilibadilika? Akaniambia bana, lakini nasikia huko chini mko na kanisa kubwa. Hiyo kazi inaenda na Mungu peke yake ama kuna rai nyingine? Kamwambia ukuje uone kama Mungu hako ama yuko. Wewe tembea mahali pale uone. Akaniambia vile nasikia kule ile ishara miujiza inafanyika na mtumishi wa Bwana mahali pale, siamini hata sielewe ni wewe. Sifa. Sasa ngamwambia siku moja tembea uone yale Bwana ametenda. Kama uniamini wewe, uamini lini zaiko? Siku moja uone ndio ona Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukawa katika nchi ya utumwa miaka yote ikiwa umeokoka. Lazima Bwana akubadilishe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia mama, uchaona wewe umekuwa katika utumwa? Akaniuliza, utumwa wa nini? Umeniambia uchaamini. Huoni kama Bwana anaweza kubadilisha? Ni nani wewe unajua anabadilisha? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, akaniambia, unajua dada yangu, mtu ajiokoa yeye mwenyewe. Kamwambia ungejiokoa ungekuwa unabeba kuni kuanzia mwaka 95 nilikujua mpaka saa hii. Sio umeniambia unaenda kutafuta kuni mahali mchengo uiso ukauze, ungekuwa umebadilika. Kwa hivyo wewe kuna kasoro kwako, umtafute Bwana na ukuje tuombe pamoja naye. Kaniambia haya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna masawishi, kusawishi, unaweza kusawishiwa vibaya. Ukiwa kwamba uchaamini na utasimama katika neno, utaanguka na yule anayekushawishi. Kwa hivyo tujihatari sana wale tuko na marafiki. Mnielewe, sijasema marafiki ni wabaya, lakini jua yule rafiki ulio karibu na yeye ni rafiki aina gani. Ni rafiki anataka kukumaliza ama ni rafiki yako mahali pale kwa ajili ya wakati? Ni rafiki anayekuambia sasa liwe lizipo, tuende katika hii safari hata ikiwa ni ngumu. Tushikane mikono tuombe. Ni rafiki katika moyo wako utamuona ni moyo wa Kaini ama alio na moyo wa Delila. Lazima ujue ujue rafiki ulio. Usichukue ati kwa ajili ya rafiki, mnielewe vyema. Ati kwa ajili ya rafiki. Anaweza kukusaidia vibaya kwa ajili ya wivu aliye nayo. Ameona labda mnainuka, unakaa vyema, anasema ha, nitatafuta njia. Unajua shetani yeye atumiki kwa hewa, anatumika kwa mwanadamu. Hawezi akapita akafanya mambo yake, lazima atumike kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hali ya marafiki tuchuzi vyema. Tuchuzi ni marafiki wapi unaweza pokea mawaida, lakini uamuzi kuwe wema. Na uamuzi wako ndio jawabu la kesho. Usije ukaamua baada ile kuja akasema ni Cheni alinitakasa, ni fulani alinidanganya, ni Elizabeth aliniambia vyema. Kwani alikupepea akili ama yako ilikuwa kwa kabati? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa na msimama, kama ni ndoa, ni ndoa ni yako. Hiyo ndoa sio ya ndugu yako, sio ya dada yako, sio ya mama yako, sio ya anko yako, sio ya nani. Wacha kusema ya kwamba anko ameniambia. Yeye ndiye alikupepea akili. Wacha unasema mama ndiye ameamua. Kwani yeye ndiye aliyokuamulia kuoa? Atakuchungia bibi na siku yake inaisha, irudi nyuma. Inaenda mbele. Kwa hivyo uamuzi wake kuwa uamuzi mwema. Isiyo uamuzi wa kuamuliwa. Ndio hapo mwanzoni naambia ya kwamba tunapokea yaani kushawishiwa kubaya. Mtu anafuata kwa sababu achaingia katika hali ya imani ya Yesu Kristo. Ambia Kristo amuongoze katika njia zote. Hawezi akakaa katika uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa yule anaomwamini Yesu Kristo, kwa yule anayewaza mawazo yaliyo mema, kwa yule anaotembea katika nuru, hakuna jambo iliweze likapita kabla Bwana hajakujulisha. Sio lazima ukuwe nabii ndio upate kujulishwa, lakini Bwana atakutumia mtu apate kukuambia ukweli vile ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kukaa katika neno ni njia mingi Bwana anaweza kutumikia. Kukaa katika utakatifu wa Yesu Kristo ni njia mingi unaweza kupokea yeye katika hali nyingi, katika mawaida mingi. Na Bwana yeye akujalie yaliyo mema, akutumie yule anaweza kukupatia kukusawishi vyema, sio yule kutaka kukupoteza katika nyumba yako ama katika njia zako za Ukristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanaangamia kwa ajili ya marafiki. Wengi wamepotea, wamepoteza ndoa zao kwa ajili ya rafiki. Kwa hivyo wakati unaochagua rafiki, mimi najua rafiki wako ni wewe na mume wako au na mke wako na watoto na Mungu aliyekuumba. Kwa sababu huyu rafiki unaenda kuongezea katika njia zako, ataharibu kabisa. Hatakuambia hata huyu mtoto hakuna haja ya kuharibu pesa kumpeleka boarding. Ungempeleka hapa kwa jenga chini na yeye waka amempeleka boarding.
Lakini wewe anakuambia ungempeleka hapa chini. Hizo pesa usevusevu umsomesee wapi? Akienda hata college. Unaona? Nakwambia kwamba mipango ya Mungu sio mpango ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuangalie tuone yale makubwa Bwana atatenda kwa mwanadamu yule anaomwamini na kumucha. Kwa mwanadamu yule ameamua kukaa katika utakatifu. Lazima ujitenge na maovu. Ukae katika neno. Ukae katika nuru ya Bwana. Umwabudu katika roho yako na kweli. Unajua huyu Mungu wetu hataki kuchanganya. Yeye hataki changanya kabisa. Anataka yule wa kumfuata na njia zake zitakuwa nuru. Hata vita ikiwa mingi mahali huko anasimama pamoja naye, kwa sababu vita ni chakula ya kiroho kwa Mkristo. Vita ikiwa mingi ndio Bwana anakuhitaji katika ufalme wa mbinguni. Anataka ushame kwa maombi, uombe katika imani, sio kumpapasa. Kwa hiyo ukiona vita ikiwa Mungu, Bwana anakuhitaji katika ufalme wake. Anataka wewe ukae katika utakatifu na usame katika maombi. Kwa sababu ukikaa sare unakula, unapiga siagi kule, unaleta kanyoma, nyama choma ukikula, utamkumbuka huyo Yesu. Utaona ni kawaida maisha. Lakini ukifinywa kidogo hiyo unamkumbuka huyu Yesu. Unamwambia unihurumie. Kaa katika kukesa kumuita huyu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ndipo Petro akichawa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi aliyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi mnamsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Haleluya, tupigie Yesu makofi. Petro wakati walioenda kuwajaribu wakiuliza ni jinsi gani wanaofanya ile miujiza wanaendelea kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hapo Roho Mtakatifu akamjaza Petro, na Petro akamjibu katika hekima. Wangemjua yule waliomsulubisha, yeye ndiye alileta ukombozi kwa mwanadamu yule alikuwa ameasi, hawangemsulubisha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba huyo Petro alienda katika kiroho, hakuenda kwa ajili ya wakati. Kwa hivyo Wakristo wengi tuache kukaa katika wokovu kwa ajili ya wakati. Unaokoka ukiwa kanisani, lakini ukiwa kule nje unakuwa mtu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukiokoka ukiwa kanisani, okoka ya kwamba utaokoka tena. Kumaanisha usimame katika neno, udumishe yaliyo haki katika neno. Ukae katika utakatifu, umwabudu huyu Yesu Kristo katika roho yako na kweli. Katika njia zako sikuwe nuru. Uwe barua iliyo njema inayosemeka, ili watu wote watambue huyu Yesu Kristo ni Kristo aina gani. Wakitambua Yesu Kristo ndani yako, Yesu Kristo atasangilia akiwa na malaika wake kule juu mbinguni. Atakukubali kukuita mwana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli watu wanaokoka lakini hawajui kulinda utakatifu wa Yesu Kristo. Wengi wanaokoka kwa ajili ya wakati, wanaokoka kwa ajili ya kitu fulani. Baada ya kufaulu kila aliyotaka, anaondoka katika utakatifu. Ole wao kwa wale waliotenda hayo, ni kama Mafarisayo na Masadukayo, wako kwa ajili ya wakati katika injili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ile injili ya Yesu Kristo tuliyohubiri sio injili ya wakati, ni injili ya kudumu leo, kesho, hata milele. Sio injili ya kupapaswa, lakini injili ya kuokoa waliovunjika moyo na kukufa ili wapate kufufuliwa katika kiroho. Kwa hivyo wewe unaokoka mahali huko, jua ya kwamba huyo Yesu Kristo anakupenda, anakuhitaji uhubiri injili iliyo hai, sio injili ile ya Mafarisayo na Masadukayo. Amekuweka ukiwa hai, lakini uchaona yale amekutendea. Umejiona badala ya kuona na huyu Yesu Kristo aliyokufia msalabani. Kwa hivyo ni heri tumuone yeye, tumtumikie yeye, tutende yaliyo haki na mema mbele yake. Tumkimbilie leo ikiwa wakati wa vita, Wakati wa majaribio, wakati wa kifo na wakati wa kilio, umwabudu huyu Yesu. Useme lipo siopo, sitamwachilia kamwe. Hata ukishambuliwa na maadui aina gani, maandiko yaniambia kwamba ataweka moto mbele yao, watawanyika waende katika njia saba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sio mtu wa kupapasa huyu Yesu Kristo, usio mtu wa kuhangaika na kustuka. Bwana anakupenda ndio kwa sababu amekuweka. Uwe ni mtu aina gani, lakini jua Bwana hii dakika ulio nayo ni dakika ya kutafuta uso wa Bwana. Sio dakika ya kumuasi, ya kuwa mpinga Kristo, ya kumuinukia kuwa kama Mfarisayo, kuuliza maswali yasiyofaa. Sema Bwana, nataka kujua njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka ya kwamba wokovu ni wa mwenyewe. Wokovu sio wa bibi yako, wokovu sio watoto wako, wokovu sio bwana wako, wokovu sio wa wazazi wake, lakini wokovu ni wako mwenyewe. Utasimama katika kiti yako Yesu wakati wa hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tumtafuta huyu Yesu Kristo ya kwamba hatutamtafuta tena. Petro akawajibu ya kwamba wangejua yule aliyesulubisha vile yale yote yaliyotendeka, awangeuliza swali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wangeuliza vile yule aliyomwokoa yule alikuwa mdhaifu akamponya, hawangeuliza. Lakini kwa sababu wako kwa ajili ya wakati, lazima waulize. Ikiwa wewe uko kwa ajili ya wakati, wewe uliza, kwa sababu jana mwiko. Bwana Yesu apewe sifa. Na chani mwiko kwa wale wasiotenda yaliyo mema, wako mahali pale kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Usiwe mmoja wao unafurahia kwenda kuangamiza. Saa hii ondoa kiambasi kilio mbele yako ama ndani yako, mwambie Kristo atawale. Kuna kazi ya upatili ina faida mbele ya mwanadamu, lakini kupitia katika neno na kukaa katika Yesu Kristo kuna ushindi na amani katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tupokee ushindi na amani. Hata vita ikisha katika nchi yetu ya Kenya, unasikia uko na amani wakati unaomba. Unamwambia Bwana, nataka kuombea amani. Nataka kuombea nchi amani. Nataka kukataa roho ya kumwaga damu katika barabara yetu. Nataka kuona ukisimama pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Najua ya kwamba waliomtumania Bwana walio na vita, wako na vita kali sana. Na wewe ndio Bwana anapenda kwa sababu unakaa katika maombi. Kuna yule ambangi wiki mzima anakuja saa ile watumishi wa Bwana anaomba, ndio anaomba katika hekalu. Akitoka katika mlango anaenda analala. Wewe unaolala hivyo ujue utaamka lini. Ujiprepare wakati ulio hai. Waambie Bwana unifundishe vile naweza kusali vile Yohana alifanya nini? Yesu Kristo alifundisha nani? Wanafunzi wake. Wacha kukaa kwa ajili ya wakati, unangojea nini? Unangojea hukumu ama unangojea kuenda na Baba? Unangojea kuenda na huyu Yesu Kristo wakati atakaporudi wakati mara ya pili, ama unataka kuelekea kule jehanamu? Jiulize wewe uko wapi na msimama. Usikae kama unajua yeye Yesu Kristo alitukomboa tukue waerevu. Hatukukombolewa tukue wajinga. Hakuna mmoja kati yetu aliye mjinga. Ujinga inakuja wakati umekubali kufuata huyu shetani. Ndio ujinga. Unajua mtu anayefuata shetani ako na ujinga. Hata ukimsafisha umvalishe viatu umnunulie suti 10,000, atakupiga tu. Kwa sababu aliingiza yule ujinga wa shetani. Lakini huyu Yesu Kristo alikuja akakufa akatukomboa, ndio tukue werevu. Kwa hivyo sidhani kuna yule mtu aliye mjinga isipokuwa yule amefuata maagizo ya shetani. Shetani anamdanganya, enda mahali pale upomee ile nyumba atakujengea kubwa. Lakini asubuhi akiamuka hakuna nyumba amejengewa. Ni uongo ama ni ukweli? Kwa hivyo sisi tumeumbwa. Tuliumbwa tukakombolewa na Yesu Kristo tuwe werevu. Hatujaitwa tukue wajinga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tuambie huyu Yesu Kristo atoe ujinga ndani yetu. Ikiwa kuna mmoja wetu ameingiwa na roho ya ujinga, iondolewe katika jina la Yesu. Bwana akatawale na akabadilishe maisha yake. Ndio furaha yetu tukiona mmoja wawili wakiokoka. Tunashukuru huyu Bwana kwa sababu kazi yake inaendelea kufanya nini? Kutendeka. Lakini hawezi akaokoka ikiwa wewe utakuwa barua njema kwake. Hataokokaje? Mwana wa Mungu alirudi, akawaachilia kazi mfanye. Kwa hivyo ataweza kupata nuru ache na okoke ikiwa utakuwa barua njema kwake Ili apate kuisoma, atambue ya kwamba Yesu Kristo ako. Badala ya kusoma barua njema, anasoma barua isiyosomeka. Inampoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na wewe unahesabiwa kuwa mwenye dhambi ikiwa unaongoza mwingine katika njia zisizo za haki. Kwa hivyo ukiongoza rafiki yako, ukiongoza jirani yako, ukiongoza ndugu yako, ukiongoza dada yako, ukiongoza mahali popote ulipo, ongoza mtu vyema, usije ukahukumiwa ama usije ukawa mwenye dhambi, usije ukahesabiwa ukawa lawama kwa yule mtu kupotea, kwa sababu damu yake utakuja kuilipa. Kwa hivyo wacha tutende yaliyo haki na mema, ndio tuhesabiwe kwenye wenye haki katika hema la Bwana. Tumtukuze huyo Bwana, tumulilie. Daudi akasema, natamani kukaa katika hema lako, niamkapo nilalapo nikuone Mungu wangu. Kwa hivyo Daudi yeye hakutaka kutoka katika hema la Bwana. Anasema anafurahia kuingia katika hema la Bwana. Sijui wewe mpendwa, wakati unaingia katika hema la Bwana unafurahia. Unawaza nini? Kwa sababu Roho wa Bwana anakutazama kabla hujatoka katika nyumba yako. Anajua ya kwamba ukiingia katika hema la Bwana utafanya nini? Utamtukuza Bwana ama utatumia wengine usingizi wapate kulala wasielewe neno. Ole wako. Utaanza kupiga wengine wapoteze sauti katika nyimbo. Utaanza kufunga wengine wasije wakaokewa wakae kama debe ina maji. Utahesabiwa kuwa mwenye dhambi na katika hali utalipa damu ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio maandiko Mhubiri anatuambia mwanadamu tuache ubatili. Ni ubatili, ile kazi mwanadamu anaofanya ubatili ni kama kufukuza nini? Upepo. Kwa hivyo jifikirie, wasa na kuwasua, unatoka wapi, unaelekea wapi? Umekuwa kielelezo kwa nani? Umekomboa nani katika, umesawisha nani vizuri? Ndiye akakaa, ndiye akapata kuinuliwa. Wewe ulichangia kubomoa hiyo nyumba ama wewe ulichenga hiyo nyumba ikasimama ilikuwa inabomoka? Mnanielewa lakini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika kushawishi mwenzako ama rafiki ulio nayo, mshawishi vyema. Usije ukahesabiwa, kwa sababu kile unachopanda ndicho utafafu. Uwezi ukapanda mahindi uvune maharagwe. Ni ngumu sana. Na haijawahi kutendeka tangu ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hivyo ukipanda mahindi utavuna mahindi. Ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Haijalishi ni muda gani itachukua. Lakini maandiko yananiambia vizazi hata vizazi vyako inakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuwe wajasiri kama simba. Tujue vile tunaongea na wengine. Ujue yule rafiki aliyo karibu wako ni rafiki aina gani. Asikuwe rafiki wa wakati wa kutaka kukuangamiza wakati umeangamia na eba, utamuona kamwe. Ndio tunasema ya kwamba rafiki, mtu hupata rafiki wengi wakati ako na nini? Lakini wakati ya, kumbe mnajua. Bwana Yesu apewe sifa. Upokea marafiki mengi. Na wengi ni wa kufanya nini? Wa upelelezi. Lakini unaweza aje kujua kama ni rafiki wa ukweli ama ni wa upelelezi? Kuna wale wa upelelezi. Lakini huwezi ukamtambua kwa chini umechiona, unaona kila mtu ni rafiki. Nani anakuambia? Kila mtu sio rafiki wako wakati ulio nayo. Kuna yule anataka uangamie usikuwe nayo na anahitaji umsaidie. Anataka kumalize na kesho anakuja na kuambia, Esther, ungevaa ungenisaidia. Lakini hataki ile kazi yako endelee, anataka utoke na anataka usaidizi kwako. Kwako ni anaitisha unga, ndiye anakuambia nitesie 50 na nipatie fare nifike down, lakini anataka kumaliza hiyo kazi. Ako mahali pale kwa njia ya upelelezi. Haleluya. Utaweza aje kumjua mpendwa ikiwa wewe husami katika maombi? Uombi katika imani na usome ile neno. Ile neno ukiomba katika imani na usome, uombe katika neno, itakusaidia katika maisha yako. Unajuanga kuna wengi wanajua kusoma magazeti lakini Biblia hawezi wakasoma. Wakisoma Biblia wanalala. Haleluya. Ujue kwamba huyo hizo ni roho za giza zilizomshika. Asije akatambue ukweli wa Yesu Kristo. Ukweli wa Yesu Kristo hatuwezi kupata kwa magazeti, tunapata katika Agano Jipya na la Kale. Mnielewe vyema wale mnaosoma magazeti, sijapinga magazeti. Lakini ukweli wa Yesu Kristo upatikana wapi?
Kwa Biblia takatifu. Kiwa wewe unapenda kusoma gazeti sio vibaya, hiyo ni maoni yako. Lakini soma Biblia hata ikifungue katika akili yako. Inaweza kuwa kuna mahali ulipotea katika fikira, katika kuwasa na kuwasia, katika kuingia katika njia za giza. Lakini ukisoma hiyo unajua Samson alikuwa nani. Baada kabla Paulo hajafikisha injili mahali pale ama Filipo alikutana na nani kwanza? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sijapinga hali ya magazeti. Hata mimi napenda kusoma gazeti. Nijue Kenya inaenda wapi, inaelekea wapi ndio niiombee. Lakini jua kwamba kitu kitakufungua ni maandiko matakatifu. Ukisasoma utajua neno Yesu anataka ukuache katika maisha hii. Anataka uende kivipi? Usisome hii neno kwa ajili ya kusoma. Soma ya kwamba unataka kujua Yesu Kristo ni nani. Unataka kujua vyema yule aliyokuokomboa ni nani. Kwa vile yeye anataka yule mtu anaochaswa katika neno na anakaa katika maombi katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndio kuna wale wasomu wanasoma zaidi, wanajua maandiko, lakini hawachaguswi na Roho wa Bwana. Hawachatembelewa na Yesu Kristo. Lakini katika Biblia wanakuambia kuanzia wapi mpaka leve, lakini hawachaguswi na neno. Lakini kuichambua wanaichambua. Wanakuambia vile, lakini hawatendi mapenzi ya Bwana. Wanasema lakini hawatendi mapenzi ya Bwana. Hawa ndio tunaita Mafarisayo na Masadukayo. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati. Wako mahali pale kwa ajili ya kutaka kitu. Akishatimiza mambo yake anatoka. Anasema akipigiwa simu na sekretari, leo umepotea acha, anamwambia leo niko very busy. Sikuishi, nimesikana kazini. Nimesikana kitu fulani. Kwa sababu yeye alikuwa mtaka kitu, alikuwa kile kile alikuwa anataka, ametoka. Ikiwa ni rafiki kile alikuwa anataka kwa akitoka anaepa anaenda, utamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio tulisikia ya kwamba mtu upata marafiki wengi wakati aliona nini? Lakini utaweza aje kujua huyo ni rafiki wa ukweli ulio naye? Kwa sababu wengi tumechuona ni wapelelezi. Wengi sio marafiki wa ukweli. 9% sio marafiki wa ukweli. Ukubali usipokubali. Ati wafurahia. Hata leo Wilita ako na Pajero kwa barabara. Ati wafurahia leo Wilita. Ati ako na eka kama 500 kwake. Anakuambia utafurahia. Hilo yo ya Kaini na Delila ikuisha kwa mwanadamu. Iko kwa wale wasiomwamini na kumwabudu Bwana. Kwa hivyo utawatambua ikiwa utasimama katika neno, utaomba katika imani. Ati wafurahie umejenga ghorofa ama nyumba unakaa na yeye anahangaika. Jua ya kwamba anahangaika, lakini usaidizi anatoka. Neema anapata kutoka kwako ya kumpatia kitu anakula, ya kumpatia mavazi anavaa, lakini yeye chalisi anataka kukuangamiza. Anakaa karibu na wewe. Utawezaje kumtambua? Ikiwa wewe dada yangu, ndugu yangu, usami kwa maombi, ikiwa wewe uombi katika imani, utamjuaje huyo mtu? Hata yule aliyokukataa zamani anakupenda kwa sababu amekuona umekuwa mtu. Bwana amekuinua katika na ng'ambo nyingine. Ameanza kuwa karibu na wewe. Hata kuwa karibu na wewe ndio msaidie peke yake, anataka kumaliza nyota yako. Kwa hivyo lazima utambue ni nani aliyo karibu, aliyo karibu. Maandiko yatuambia, katika maandiko yatuambia tuwe na upendo kwa watu wote. Lakini katika hali ya upendo kuwe na upendo, lakini uamue rafiki na rafiki aina gani utakayokaa na yeye katika maisha yako. Mimi nasema rafiki wangu ni Yesu Kristo. Kwa sababu yeye ndiye aliniinua akaniokoa, ndio kwa sababu namuita niko mpaka saa hii. Kama sio yeye singekuwa hai. Kama sio yeye singekuwa na nyumba yangu. Kama sio yeye singekuwa na watoto na mume. Kwa hivyo rafiki wa ukweli ni yule yule Yesu Kristo aliyokomboa.
Na nyumba yako pia. Tuwe na upendo kwa watu wote, lakini tufanye nini? Tuchague rafiki aliyo mwema. Ni rafiki aina gani? Yule anayeweza kuambia leo tuombe, leo tuombee nchi, leo tuombee fulani. Oi, mwingine amekwama kwa nyumba, leo tufanye hivi na hivi. Ukileta shilingi nileta mbili, tumsaidie apate kuendelea kimaisha. Ni rafiki aina gani huyo? Kwa hivyo lazima sisi wa Kristo tufunguke macho ya kiroho tupate kuona. Utapata umeisha kabisa. Watasema uliona yule Choni alikuwa na chiringa, alikuwa na marogova, alikuwa na ng'ombe mingi, alikuwa na mbuzi 100, saa hizi imeisha. Na kumbe ni yeye ndiye amekukumaliza. Amekimbiza nyota yake akuambia anakupenda, anakuwa karibu na yeye, eh? Lakini kuna kitu anahitaji kwako. Ndio nawaambia ya kwamba mtu asiyomwabudu Bwana ni mjinga. Ujinga wake ni hiyo. Ajue ya kwamba akikutoa katika ile kazi, nani atamsaidia tena? Akikutafutia wakora wakuue, nani ataitisha msaada? Neema ya Bwana itakuwa imetoka juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yule rafiki yako ameweka kule ng'ambo nyingine, ndio akuwe daraja kwako, ndio pokee kile ulikuwa unapokea. Lakini kwa sababu Shetani amepumbaza wengi, amewawekea roho ya ujinga, anataka kung'ang'ana naye amtoe kule ng'ambo nyingine. Ati kwa sababu yeye amevuka, yeye hajavuka. Na vile amevuka, yeye ndiye anataka kumsaidia apate kuvuka. Lakini hajaona hayo yote. Anaona ile jambo alikuwa anataka kutimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Shetani ni mjinga, na yule aliyomtumikia ni mjinga, kwa sababu anaona hapa, haoni mbele. Kwa sababu Yesu Kristo alikutukufia, yule anaomwamini na kukaa ndani yake anampatia urefu Bwana. Wewe ukakaa kama mjinga ukiwa unaamini Yesu. Unaona mbali. Unamwambia Bwana, sasa nataka kukuona. Najua ni maadui wengi wanaonizingira, wanataka kuniangamiza pamoja na nyumba yako. Lakini najua kwa kwamba wewe ndio mshindi. Eh? Unaongea na ujasiri na hekima na busara. Usiongee ya kwamba wewe ndio ulale. Kwa sababu shetani ako katika pia anatafuta wale wanaomwamini Yesu. Hatafuti wale wabaya wako kule nje, anawajua ni wake. Wako kama makanisani, anajua ni wake. Kuna wale wako makanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua ni wake, anatafuta yule anayeitanishwa na jina la Yesu. Lakini maandiko yananiambia tutamshinda kwa ajili ya neno. Kwa hivyo ikiwa wewe mpendwa usome neno, kuanzia leo uende usome neno, uone mabadiliko. Katika hii wiki tukikutana, utajua ya kwamba Bwana wako. Usijifanye mnyonge mdhaifu, kila wakati unakuwa uko busy. Hakuna siku saa itakutafuta mpendwa. Hakuna wakati saa itakutafuta ikwambie soma hii maandiko. Ni wewe utatafuta huyu Yesu Kristo na tutaenda kwake kwa ajili ya gharama. Tutaenda kwake na kwa gharama. Lazima tutafute njia ya kumfikia. Mwanamke alipokuwa anataka kuponywa, wakati alipokuwa anavuja damu, alifanya nini? Alifanya nini? Aligusa nani? Aligusa vazi yake. Unafikiri hiyo ndio siku alimuona kumgusa? Alikuwa analia sana, akataka kutamani kumuona. Na wakati alipomuona akasema nitajitolea, alijitolea ndani yake kumgusa, ndiye akapokea uponyaji. Hakumgusa kwa ajili ya wakati. Alimgusa kwamba hatamgusa tena. Akajua ya kwamba huyu nikimgusa anajua ndio Yesu. Haleluya. Ole wao kwa wale waliomgusa kwa ajili ya wakati. Ndio naona uvuguvugu na vita imejaa. Kwa sababu tunamgusa kwa ajili ya wakati. Hatumgusi kwa ajili ya kukaa katika yeye. Kwa hivyo tuamue sisi tukae tukimgusa kwa ajili ya kukaa na yeye milele na milele. Ndio tupate mabadiliko katika maisha yetu. Ndio ndoa zetu zipate kubadilika. Ndio maisha yetu yakuwe bora machoni. Ndio tukae miaka mingi vile Ibrahimu na Sara waliokaa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. 11. Yeye ndiyo jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waasi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Maandiko yatuambia kwamba akawajibu akawaambia ya kwamba Petro na Yohana, yeye ndiyo jiwe lilo Yesu Kristo lililokataliwa, na kwa wale waliasi limewekwa jiwe kuu pembeni. 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awe yote, kwa maana walipopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba lile jambo Yesu Kristo alipokuwa kuja kutimiza tulipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna haja ya mwanadamu kusema ya kwamba liko lilo litakuoko, lakini liko kwa sababu yeye alikufa, alikataliwa, lakini akawa mteua kwa wale waliomwamini. Kwa hivyo yeye yule anaopinga Yesu Kristo ni yeye aliyo mmoja wa kufanya nini, wa kumsulubisha tena. Kwa hivyo kukaa na neno ni jambo la maana sana. Kumfuata huyo Yesu Kristo na sheria zake na maagizo yake. Usichoke kumtumikia Bwana. Usichoke kumuita Bwana usiku na mchana. Yeye muabudu. Yeye muita. Uchamwaga damu vile Yesu Kristo mwenyewe aliyomwaga msalabani. Kwa hivyo yale mateso unayopitia, yale majaribio unayopitia ni machache. Lakini simama katika neno, muite yeye. Useme ya kwamba kama ni kifo nitakufa katika wewe. Kama ni kukataliwe nikataliwe katika wewe. Kwani kuna nini? Kwa sababu tuko katika safari. Kukataliwe chamaanisha Yesu Kristo amkataa. Ndio maombi yako utaomba hata wale wako wako Tanzania, wako Uganda, maombi yawafikie. Kwa hivyo sisi maandiko yatuambia tuwe barua iliyo njema. Inaweza kusomeka kwa watu wengi ndio wapate kukombolewa. Petro na Yohana wakati hawakutingisika, walikaa katika neno. Ndio ya kwamba walimjibu katika neno. Ati yule Yesu mliokataa ndiye amekuwa jiwe teule. Walikaa wakijua ya kwamba hawataweza kuacha injili ya Bwana kwa sababu ya vitizo, kwa sababu ya chule iliyo kwa maji, ng'ombe haiwezi akaacha kunywa maji. Kwa hivyo kuna vitizo ingine inaweza kufanya unaona ya kwamba umeisha. Hujaisha. Kaa katika neno, kuwa na imani isiyotingisika. Usipokee masawishi ingine inaweza kupoteza katika kuelekea jehanamu. Kuwa na msimamo, kuwa na maamuzi mema, kwa mtu unao focus ni nini Bwana anataka. Wacha kushughulika na mambo mengine iweze ikaleta faida kwako. Ukiniua leo, kesho utakuwa na faida gani? Uweze ukachukua yale Bwana yeye nibariki. Ukiwa mtoto wa ule wakatongezewa elimu, uweze akaongezea elimu. Unaweza kuwa yeye wakakuwe wazimu. Mipango ya Bwana sio mipango ya mwanadamu. Wacha tuombeane kae katika neno. Wacha tujue kwamba Yesu anatupenda sisi sote. Na ile upendo wa Yesu Kristo aliyoweka usiweke mpaka, lakini ukatae ile dhambi iliyo kwa mwanadamu. Uikatae, usishirikiane na hiyo dhambi, ikatae kabisa. Kaa katika neno, onyeshana upendo, ichalisi vile alivyo, lakini muonyeshe upendo, katae ile jambo iliyo ndani yake mbovu. Kwa sababu kile kilio ndani yake ndiyo kiovu, na kile kiliotoka ndani yake ndiyo kiko gani? Kwa hivyo yale Yohana waliponena na Petro yalikuwa ukweli mbele ya macho ya Bwana, kwa sababu kile walipofanya ile sala ni kupitia njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kabla hujahukumu, mwendee huyu Yesu Kristo na Bwana awabariki.
Naitwa Betty Munai, niko na wimbo. Nani siri Yesu, nanifanya niwe jasiri, nani kurudisha, nani kurudisha, kurukaruka asana.
Kwa jina naitwa Samuel Mutua na niko na wimbo. Jesus love, very very wonderful. Jesus love, very very wonderful. So wonderful love, so wonderful love. Jesus love, very very wonderful. Jesus love, very very wonderful. So wonderful love. In Jesus love, very very wonderful. Jesus love, very very wonderful.
So wonderful love thing.
Asifiwe.
Kuna wimbo. I love you, mommy. Sweetie, sweetie, mommy. You make me happy when I am sad.
Kwa majina ya Ruby Kwamboka, niko na wimbo. Nani mama kanisa Bikira Maria alimkanyaga shetani akamnyang'anya uwezo wote Bikira Maria.
My name is Ashley Mkambuka and I have a song. Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Mungu ainuliwe. Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Mungu ainuliwe. Thank you.
My name is Jailin Deborah and I have a song. Kiza kizuri cha Mwokozi, jinsi alivyo nitafuta, kwa damu yake msalabani alizibeba dhambi zangu. Kwa damu yake msalabani alizibeba dhambi zangu. Kiza kizuri cha Mwokozi, jinsi alivyo nitafuta, kwa damu yake msalabani alizinena dhambi zangu. Hamtazinena habari zake, watu wote wazisikie, wamtambue Mwokozi wao na warudi kutoka dhambini. Hamtazinena habari zake, watu wote wazisikie, wamtambue Mwokozi wao na warudi kutoka dhambini. Angalieni siku inakuja, asema Bwana wa majeshi, dunia yote itanyauka na vyote vilivyo ndani yake. Dunia yote itanyauka na vyote vilivyo ndani yake. Thank you.
My name is Ian and I have a song. This is my commandment, that to love one another, that your joy may be full. That your joy may be full. This is my commandment, that to love one another, that your joy may be full.
My name is Joseph and I have a song. Kuwatafuta wasioweza, iwapo dumu, ewe Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda, nitakwenda, nitakwenda kuwatafute wote wake wapotevu. Amen.
My name is Vivan Obiri and I have a song. Nakushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja, nataka nikushukuru kwayo. Zawadi ya mzazi wangu ni zawadi ilinganishwi na kitu, kwayo ewe Mungu shukuriwa. Na kushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja, nataka nikushukuru kwayo. Zawadi ya mzazi wangu ni zawadi ilinganishwi na kitu, kwayo ewe Mungu shukuriwa. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima kujitafutia wao wenyewe. Mzazi watu aka awe vipi? Hakuna Mungu kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu.
Kujitegemea, kujitafutia wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima kujitegemea, kujitafutia wenyewe. Muda mwingi mzazi kakukupa mazuri, ilikupasa wewe maisha ya kutamanika. Muda mwingi mzazi kakukupa mazuri, ilikupasa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya kukara, ili sisi tuweze kufaulu. Muda mwingi mzazi kakukupa mazuri, ilikupasa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya kukara, ili sisi tuweze kufaulu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima kujitafutia, kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima kujitafutia, kujitegemea wenyewe. Mzazi wako aka awere vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Thank you.
Kwa majina ni Cynthia, niko na wimbo. Yona mtu wa Mungu alitumwa Nineva, akawahubiri watu wake watubu dhambi zao wamrudie Mungu. Yona kakimbia Tarshishi. Yona mtu wa Mungu alitumwa Nineva, akawahubiri watu wake watubu dhambi zao wamrudie Mungu. Yona kakimbia Tarshishi. Oh, Yona walimshika Yona wakamrusha nje ndani ya maji ya baharini. Oh, Yona kamezwa na samaki muda wa siku 3 akiwa tumboni mwa samaki. Yona alipokuwa tumboni mwa samaki alimlilia Mungu wake. Mungu akamsamea makosa yake yote, ndipo samaki akamtapika. Yona alipokuwa tumboni mwa samaki alimlilia Mungu wake. Mungu akamsamea makosa yake yote, ndipo samaki akamtapika. Oh, Yona walimshika Yona wakamrusha nje ndani ya maji ya baharini. Oh, Yona kamezwa na samaki
Wametupa kazi ya kuhubiri Injili, lakini wengi wamekataa. Lakini kumbukeni makosa yaliyompata, nasi pia tutaangamia. O Yona, walimshika Yona wakamrusha nje ndani ya maji ya baharini. O Yona kamezwa na samaki muda wa siku 3 akiwa tumboni mwa samaki. O Yona, walimshika Yona wakamrusha nje